So mi memory ya kwanza yenye naweza kumbuka ni ya nikianza kwenda shule. So unajua na ukianza kwenda shule, sasa of course watoi wengi siku hizi wanapelekwa, siku hizi wanaenda na gari.
Mm.
Sisi tulikuwa tunaenda na mguu, alafu una kiatu. Though mimi siwezi sema nilienda shule bila kiatu. Mimi nilikuwa naenda zingine tulikuwa tunaita CDF. CDF ni kiatu hapa kwa vidole inakaa hivi. Ilikuwa 100. Alafu inaisha inaitangwa kwa kisigino. Ni ndio kisigino.
Mm. Kisigino, eh.
Kwa kisigino hapa nyuma inaisha ukienda.
Ni kisigino.
Wacha kisigino si ya kichwa. Hii inaitwa waje?
Kisogo.
Oh, kisigino ni hii ya mguu.
Eh.
Inaisha hapo kwa kisigino na kwa tu vidole. So nakumbuka hizo viatu Maria alikuwa anapenda sana kunibuy hizo viatu because hiyo time hatukuwa stable vile kupata bata. Hiyo siku hizo navaa bata shoes.
Mm. Siku hizi bata bado iko.
Alafu sasa bata bado iko.
Ah, okay.
Alafu sasa nikishabaiwa hizo sasa Maria anabaki kufanya kazi. Mzae hiyo time hakuwa amepasi. Mzae alikuwa ananipeleka na Black Mamba. Alafu mzae alikuwa mgori, sijui kama alikufanyiaga hivyo.
Mm.
Mimi mzae nikienda nursery school. Alikuwa sasa shule ilikuwa mbali na ananipeleka na Black Mamba. So nikienda day 1 alinifikishaga shule. Day 2 akapunguza ka distance. Day 3 anaenda. In fact alipunguza distance na 1 week. Hiyo sitawahi sahau.
Mm.
Nikajipata hata natokaga home naenda shule. Alianza tu hapo shule Black Mamba. Oh. Gen Z hawajui Black. Black Mamba ni mountain bike kubwa.
Mountain bike ambayo iko na mountain tayari.
Mountain bike mbili zimepandinishewa hivi juu. Hiyo ndo Black Mamba. So I think hiyo ndo memory ya kwanza madhe alikuwa anapenda sana kunibaia nikiwa mtoi. Hiyo nimeanza nikiwa mtoi. Utoto viatu.
Wewe una bahati. Mi miaka yote nimesoma shule ya msingi. Nilikuwa natembea miguu tupu.
Alafu sasa hakuna kitu noma kama kutembea mguu. Kidogo nikukate. Alafu ukienda shule, shule yetu sisi tulikuwa tuna, sio ndo ulianza yenye nilianza.
Eh,
Unapanda ukiangalia mlima, mlima Kenya.
eh.
So baridi inakutandika, alafu kidogo kidogo ukose ugonge kajiwe, kidole.
Ukucha unakaa hivi, unaona ukucha unakaa.
Alafu kulikuwa na mwalimu fulani alikuwa anaitwa, sitasema jina. Alikuwa anatupita na gari. Wewe umeenda tu shule tu vizuri, anakupita na gari.
Mm.
Wewe yeye ndo mwalimu wa zamu.
Tena ndiye mwalimu wa zamu.
Shafika pale kwa gate amefunga, umechelewa. Lakini ni sawa mwalimu, asante.
Lakini unajua kuna kitu moja ambacho huwa nashukuru Mungu kwa sababu yake. Ni kwa sababu isingekuwa ni mamangu, mi singesoma. Unajua kuna wakati nilikuwa nimekataa masomo, nikaenda kuwa mvuvi.
Na kwani familia. Mimi ukimaliza story ya mvuvi, mimi nilikuwa namwambia tumekula ngori mahali fulani hapo high school, tumekula shida kidogo, nikamwambia madhesi, badala ushinde ukinilipia fee, si unipe tu. Hiyo time nakumbuka mpaka nilikuwa nimetafuta producer. Sitataja jina lakini alikuwa. Tukaongea naye akaniambia kurekod ngoma ni 5K. Hiyo time Bahati wametoa ngoma ya mama na Willy Paul pia ndo wanatoka toka hivyo.
Mm.
Mimi nikaona nyota yangu inaweza ng'aa kwa muziki. Akaniambia kijana, wacha ujinga, rudi shule. Lakini sasa tuambie sasa.
Mi niko darasa la nne. Tulikuwa tunafuatana kwenda shuleni na ndugu yangu mdogo wangu ambaye ananifuata. Tukaenda skuli, sisi tunatembea kwa njia tu asubuhi kama saa 12 hivi ndio tunatoka nyumbani tuenda skuli. So tunatembea hivi, mimi naambia bro, we tangulia kwanza, mimi niko nyuma na mahali nataka nifuate vitabu fulani, nitakuja. Mimi nakata kona, napiga kona. Si kwetu ni kwa majani chai. Naingia huko chini kwa majani chai nalala huko sasa. Mpaka kama saa ngapi hivi? Mpaka saa 7 ndo natokea, ndio nachomoza sasa. Naenda kwa hiyo shopping center hapo karibu na nyumbani. Kuna kazini yangu we haumjui. Alipotea, sijui kama alipotelea wapi.
Bedhe wadau, kama kuna mtu pua kwa kujua watu wao, sijui kama nyinyi mko hivyo.
Tunahitaji get together.
Mimi, lakini sasa shida ya get together bwana. Sasa mnaenda kusema oh huyu sijui, huyu. Sasa sijui kama wasee by the way kwenu bado mnakuwa na get together by the way. Mimi naona ile kitu inamaliza get together ni imemaliza get together mingi.
Kuna familia by the way ziko fiti sana na get together. Lakini ni kuna watu wanakuwaga tu na kawivu fulani. Anaona, "Ah, wewe unaringa umetoka Nairobi bwana."
Hata sio hivyo. Mimi nishaenda get together. Moja pekee yake na sitawahi enda nyingine.
Nimekumbuka
Nilienda hiyo get together nikapata mrembo ambaye nilikuwa ehe, kumbe ni
by the ndio maana mnaambiwa mjuane. Mimi na familia get together. Hebu by the way wadau niambie ni nini namaliza hizo get together za familia? Moja ni wivu. Pili, wivu ya kuna mtu wako huko anaona we umefanikiwa sana.
Wivu aina gani sasa? Watu wanaogopa kwenda get together kwa sababu sikia, kwa sababu utaenda get together alafu ukute yule mrembo ulikuwa unataka kuoa ni wa familia yenu.
Pili,
Sasa umepoteza bibi.
Hapana.
Bibi yako amewekwa kwa sister yako.
Kitu kingine inamaliza get together ni zile mashida za wazazi wetu. Wazazi wameishi kupigana miaka 750 huku nyuma. Sasa wewe ukikua una huko hiyo familia usiwaienda. Sasa mtapatana aje? By the way, sijui kama hizo vitu wazazi walikuwa wanapigana.
Sasa sikia, huyo kazini yangu yeye alikuwa hasomi.
Ala.
Sasa kama hasomi, walikuwa wanakaa huko shopping center, wanaenda kuogelea na hao watoto wanakaa huko town. Si mimi najiunga nao. Tunaenda kuogelea kwa mto. Hapo hapo tunaenda kuvua hata na samaki pia.
Umesema hiyo story ya kuogelea nikakumbuka. Sijui kama wadau mshaifanya hii kitu. Si tukiwa watoto tulikuwa tunaenda kuogelea. So tumepotea home, tunaenda kuogelea. Alafu I think mtu akiwa tu mtoi ni mtoi tu na anakuwaga fala kidogo. So unajua ukienda kuogelea kwa mto, utatoka umechanika ngozi, umeparara, inakaa mbaya.
Mparara.
So vile unajipaka mafuta, unajipaka uso na mikono.
Unajipaka hapa unakaa ni kama umevaa mask.
Sasa hapa ni white. Unajua ukikaa kwa hiyo maji ya mto, hapa inakuwa white. Tumiguu umesahau. Alafu unarudi master, unarudi na tukuni. Ati mama nimetoka. Unaona kando. Ukikumbuka miguu, kuna vinye tu utasahau mikono huku. Sijui kama ishaiwatokea.
Hawa Gen Z wanajua kweli. Unajua sisi ni wazee.
Hawa Gen Z wanapelekwa swimo. Anambia daddy, nataka kwenda swim, anapelekwa.
Sasa tushavua samaki, tuenda tuna kando ya mto tunachoma tunakula. Alafu ikifika mida ya jioni hivi wakati wa wanafunzi wengine wanatoka skuli, si ndio mimi nachukua virago vyangu naenda nyumbani sasa kama nimetoka skuli. Sasa nilijulikana. Mamangu ndiye aligundua kwamba huwa siendi skuli. Sasa siku moja akaamua mpaka nipeleke skuli. After ameambiwa nimetoroka sijafika shuleni. Akaamua kuni, unajua huo wakati unabeba tu chakula peke yake.
Naona mtoro.
Ilikuwa inaje sijui ilikuwa hiyo mkebe mkebe unashika hivi.
Hiyo chakula ilikuwa inabebwa kwa ile mkebe ya Rina. Sijui wadau mnajua Rina. Hiyo kasuku ilikuwa kai. Lakini watu sasa dish, acha niwaambie hiyo kasuku vile ilikuwa inakaa.
Sasa
Dish haungebeba dish. Dish ilikuwa inatoka 30 bob ama 40 bob. So hiyo ni pesa mingi sana.
haunge afford.
Dish ilikuwa na kitu kingine kalikuwa kanaweka ugali hapa mbele, hapa juu. So hiyo kasuku ni ile ya mafuta, mafuta imeisha, ile mafuta ya solid ya kupika imeisha, unaosha, unawekewa mlo hapo. Kama ni ugali na sukuma ama na greens, unajua chenye utapatana nayo mwisho. Ukifika shule imejichanganya huko.
Sasa nishajulikana kwamba sifiki skuli. Sasa mamangu ameamua kunipeleka skuli. Wewe ulikuwa mtoto sasa, ndio ulikuwa ndio ulikuwa umezaliwa hata. Sasa amekubeba wewe na mimi niko mbele yake nimetangulia.
So mpaka ikue na mbona nasahau hizi vitu na
Mbona huwezi kumbuka? Haukuwa na memory card hiyo time.
ilikuwa ime forward. Hapo nilikuwa tu ma.
Eh, si ndio?
Ehe.
Mimi amenipeleka kufika kwa gate ya skuli hivi, tukapatana na head teacher. Alikuwa anafunga gate. Sio alikuwa anafunga ama alikuwa anafungua sikumbuki. Kauliza, "Ah, shida yenu ni nini?" Sasa mama anamueleza hapo, kijana wangu amekuwa mtoro, sijui na akitoka nyumbani afiki skuli, kitu kama hicho. Sasa mimi ni wapi maybe nimejua sasa hapa huyu mama akiniacha hapa ile vita nitaona na huyu head teacher huyu. Hehe. Mi ni nani sasa?
Nikainama vizuri taratibu. Yeye imebeba tu chakula, hakuna kitu kingine, hakuna vitabu. Nikaweka chakula hapo chini kwa mchanga. Ile mbio nilifyatuka hapo kama risasi, my friend.
Kumbe mlikuwa watoro hivi mkiwa wadogo.
Na nikaenda na nikaenda na sikurudi. Wajua wakati huo mama alikuwa kwanza ana deal na wewe.
Hapo hapo. By the way, madhe alikuwa disciplinarian.
Ikizidikana anaambia mzee, ai, na huyu mtoto wako.
Amenilemea sasa.
Hata ataongezea kitu akisema na huyu mtoto wako, mzee anajua vile atafanya.
Ana deal na wewe.
Nakwambia huyu mzee alikuwa mkali, alikuwa disciplinarian ama kwa kizungu tutamwitaje.
Eh, eh,
Mimi unajua nyumba zilikuwa za bao.
eh.
Kuna hii frame hapa hivi, nilifungwa mikono hapo hivi. Nimewekelewa Iza. Nakwambia ile niliona hapo.
Wazee wa zamani siku hizi hawapigwi hivyo, watoi siku hizi hawapigwi hivyo siku hizi.
He, siku hizi watoto wanapigwa kweli.
Ah, siku hizi hawapigwi.
Hata kuchunwa peke yake ndhabi siku hizi.
Piga mtoi. Hiyo time yenu sasa kila mtu alikuwa disciplinarian, hata watu wa kijiji.
Na unajua niko class 4.
Eh, siku hizi class 4, class 4 siku hizi.
Nikachapwa, nikachapwa nikapelekwa skuli. Kwa kama saa 5 hivi mchana. So kufika shuleni nilipata nani? Deputy head teacher. Tulikuwa tunamuita Kimwaki. Ama fire. Kimwaki ni moto kubwa.
Nare.
Sasa Kimwaki akaniambia sasa wewe, yule alienda kuongea na mzee kwa ofisi. Alafu sasa mzee akatoka kaenda hata kuniongelesha. Mwalimu akaniita akaniambia sasa wewe kila asubuhi ukifika skuli unakuja na kupiga ngapi?
Sita. Sita moto. Sita moto.
Mimi nikaona hapa haki ya nani, mimi ndio nimekufa sasa. Mimi ndio nimekufa. Akaniambia unaanza kesho asubuhi. 6:30 nitakuwa hapa sababu yako.
Kesho asubuhi.
Sasa utafanyaje sasa?
Hapo unakubali.
Nikaenda nyumbani, kesho yake nikaenda skuli. Nilipoenda skuli, yule mwalimu Kimwaki hakuja shuleni.
Mm.
Kwa hiyo nikabahatika.